Angukia shirikisho ni timu nyepesi, na hiyo timu iliyopigwa na Simba ikaangukia shirikisho ni nyepesi. Maana kama ingekuwa ngumu ingebaki alipo Simba.
Wewe timu ulizofunga wewe ina maana timu nyepesi.
Yani timu zote ambazo ndogo ndogo, wakina Yanga, wakina TP Mazembe, wote wako shirikisho na maana zote ni nyepesi.
Hujanijibu swali langu. Nimekwambia vipi? Timu wewe umeingia klabu bingwa umefunga timu gani ngumu ukaingia klabu bingwa?
Timu zote ngumu zilizopo klabu bingwa zimebaki, hazijafungwa.
Kwa hiyo hata timu moja huijui ambayo ulifunga wewe.
Yaani nakwambiaje? Yaani timu zote zilizopo klabu bingwa zote ni ngumu. Zilizokuwa nyepesi ndio hizo zilidondoka. Kwa kusema timu ngumu tumeifunga sisi, haipo timu ngumu ambayo tukaifunga. Timu ngumu imebaki, timu nyepesi imeangukia huko.
Kwa hiyo nataka kuniambia timu ulizofunga wewe zote nyepesi. Haya.
Siku zote timu ndogo ikutana na timu kubwa lazima iwe nyepesi. Simba ni timu kubwa ndio maana imekutana na timu nyepesi.
Wewe unasema
Mfano Yanga ni timu nyepesi. Ilipokutana na timu ngumu, unakumbuka timu iliyokutoa klabu bingwa?
kwa nani?
Ni timu gani iliyokutoa?
Hilali.
Al Hilal. Basi sasa Yanga ni timu nyepesi kuliko Al Ahly, ndio timu ngumu, ndio maana nyie mpo shirikisho.
Brother. Mpo shirikisho. Shirikisho watu waliofeli ndio wapo shirikisho.
Wewe usilikimbia mtani wangu wewe.
Si hatujakimbia, si tupo pale. Si tupo, yani ile ligi ya mabingwa.
Huyu alikimbia maneno akamuta mwenzake huyu.
Ile ni ligi ya mabingwa.
Unahisi ni kwa nini Simba ipo klabu bingwa?
Naona hapo wawili kwa sababu mimi ni bingwa peke yangu, hao wanichangia wawili.
Kuna kimichuano hapo CAF ametuambia tuandae jezi zetu.
Unaona?
Wewe unashiriki
Baza, nakuuliza swali. Wewe unahisi ni kwa nini leo hii Simba ipo klabu bingwa na ni kwa nini leo hii Yanga yuko shirikisho?
Yaani Simba imeingia klabu bingwa yani kukubahatisha, sio kwa timu bora.
Kwa timu bora. Kwa kubahatisha.
Kwa kubahatisha.
Na
Hamna timu ngumu ambayo umefunga wewe.
nataka nikwambie sasa, Yaani Yanga alipoferi sehemu moja, yaani kinachomfanya Yanga, sikiliza Sabaza. Sikiliza ukampelekee Nabi. Kinachomfanya Yanga anashindwa kutisha, anashindwa kubaki klabu bingwa, cha kwanza hajui kutumia uwanja wa nyumbani. Yaani kitendo cha kutoa sare nyumbani, au kitendo cha kufungwa nyumbani, hicho ndio kitakuwa kinawafukuzisha kila siku, mtakuwa mnaangukia huko shirikisho, mkacheza na vikina na Mungu na vitimu vidogo vidogo vinavyochezaga huko.
Kwa hiyo wewe unajua kutumia uwanja nyumbani.
Hicho ndicho ninachokwambia mimi.
Ndio sema
Miaka yote ambayo umekuta Simba anastahimili kucheza hapa, yani kustahimili kwa klabu bingwa, ni kwa sababu anaweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Sasa nakupa jibu moja. Uwanja nyumbani wewe ulikuwa unatumia miaka nyuma ulikuwa unatumia vizuri sana, lakini kwa sasa hivi kutokana na kikosi chako kile na kutegemea uchawi gari kujua kinyume nyume. Sasa hivi uwezo kumfunga mtu taifa hapa. Mimi ndio nakwambia hivyo.
Na kwa nini Simba anashinda? Simba anatumia muda mwingi kwa akili. Mfano amejua timu moja iliyopo ni ngumu, hana uwezo wa kuifunga, anaangalia yupi mnyonge. Ndio maana Simba kuruhusu kufungwa nyumbani, akaangalia timu gani kwenye kundi letu ni mnyonge, tumpige nje ndani, kama hii timu ngumu ambavyo imechukua matokeo nyumbani na sisi tumeenda kuchukua matokeo kule. Tumeziba hili pengo.
Kwa hiyo kundi lenu kumbe unajua kabisa huyu kuna mnyonge na mbabe, si ndio?
Wapo wanyonge wanyonge kwenye msafara wa mamba, kwenye msafara wa mamba kengi hamkosekani.
Kakubali. Mamba ya hivyo. Bwana kakubali katika kundi lao wapo wanyonge.
Wanyonge wapo, ndio maana wanapigwa.
Haya.
Kwa hiyo brother, nataka utuambie wewe na Vipers nyinyi ndio wanyonge kwenye kundi.
Sisi nakataa kabisa. Sisi na Vipers sio wanyonge. Simba na Raja ndio majanti kwenye kundi, ambapo Horoya na Vipers au ndo wanyonge kwenye kundi.
Kwa hiyo wewe umekubali kwamba yule Raja ni mkubwa zaidi yao.
Kabisa kabisa, fact, na nimekubali. Of course ni true kwamba Raja ni mkubwa atakaa juu, Simba ni second atakaa pale, afu anafuata mnyonge mwingine ambaye ni Horoya au Vipers. Watachaguana hao wawili hao. Watachaguana nani awe mtu wa tatu, nani awe mtu wa mwisho. Wale wawili watachaguana.
Kinachomfanya utuambie Raja yuko juu ni nini?
Kinachofanya Raja aonekane yuko juu, cha kwanza kabisa ni ubora wa kikosi alichonacho Raja, kwa sababu kikosi alichonacho ana uhakika kupata matokeo popote, iwe ugenini iwe ni nyumbani, ana uwezo wa kufanyaje, na ndio maana akavunja historia ya Simba ambao kwa hatua ya makundi haijawahi tokea kuonekana kwamba Simba anaweza kafungwa na timu yoyote nyumbani. Kwa hiyo imetokea Raja amekuja fanyeje, kaanzisha historia yake mpya kwamba hata hatua ya makundi ambaye Al Ahly ameshindwa, mimi nimefanyeje, nimeweza. Kwa hiyo nampa congratulations kwamba Raja angalau ni timu ambayo kidogo anastahili kukaa pale juu yetu. Atakuwa
Bwana, wewe unaionaje timu ya Yanga kwa hatua ambazo anaelekea huko mbele?
cha kwanza mimi na Yanga nasema kiukweli kwa alipo sasa hivi ndipo panapotakiwa yeye awepo, kwa sababu ukiangalia hata walioferi wengi ndio wanaojua kujifunza, si ndio? Kutokana Yanga tayari ameshakwisha feri, alikoenda kudondokea anaweza kujifunza, kwa sababu timu nyingi anazokutana nazo ni zile ambazo zinazoendana na nani na yeye type yake, si ndio? Huwezi ukazaliwa leo ukaanza kukimbia kabla hata ya kuanza mguu moja moja. Kwa hiyo Yanga alipo yeye, mimi nasema pana mstahili. Shirikisho pale anaweza kafanya vizuri, lakini huku klabu bingwa anajitukanisha na kuiaibisha nchi. Sawa.
Wewe Faza unalizungumziaje hilo swala ambalo Blaza hapo analizungumza.
Sawa kusema Yanga anafanyaje?
Anasema Yanga kule shirikisho ndo mnako stahili. Yaani kwa maana nyinyi ni wadogo, mpo na watoto wenzenu mnacheza kule.
Simba yeye anasema ipo mkubwa.
Simba ni mkubwa, yuko na wakubwa wenzake kina Raja huko.
Na ni mzoefu.
Simba mimi sikatai alikuwa mkubwa, lakini sio kwa Simba hii. Sisi umeelewa?
Mkubwa ni mkubwa tu.
Simba nzuri brother.
Simba ilikuwa Simba ni nzuri Simba ile lakini Miquissone, lakini sio Simba hii lakini Unyango wana miaka 40 lakini Boko wategemea Simba itafanya vizuri. Mimi hapo alipofikia Simba sikatai, lakini wakipita hapa wakifika hiyo si robo hiyo wakikutana nao si kina nani hao bila ni yani goli tano tano zinawahusu. Kwa hiyo sasa hivi hapa kwa sababu Uloya John Pass na Simba viwango vyao vyote vinafanana. Ndio maana Uloya na pointi wa pili, Simba amekuwa watatu. Na huyo Uloya yenyewe anaweza akaja taifa hapa hapa akachukua pointi 3 hapa kwa Simba hii lakini kwa Simba ingekuwa Simba ile ningekwambia kwa mia kina Miquissone ningekwambia kwa mia kasema Simba anaweza akashinda. Goli akipigwa 5 6, lakini kwa Simba hii mimi nina wasiwasi nayo. Simba sijakataa kama mbaya. Lakini kwa sasa hivi mtu anachukua pointi 3 hapa hapa kwake anaondoka kwake. Ndio maana kwambia tangu mimi nizaliwe sijasikia Simba hapa ameshawahi kufungwa goli 3 hapa na Mwarabu. Akija hapa Mwarabu anachezea kabla kufungwa labda 5 akafungwa kule Simba. Unaona? Simba hapa kashafungwa karibu mechi katika ile hatua makundi pale mwaka jana si mwaka juzi kashafungwa sana hapa. Kwa hiyo kwa Mkapa kusema utoke mtu ina maana swali pale kidogo na nitia mashaka kidogo. Lakini kwa Simba hii lakini kwa Simba ile kule mimi bwana niko mimi mpinzani wangu hata sisi kwa sina shaka naye. Lakini kwa Simba hii sasa hivi kutokana na wachezaji washachoka. Sio kama mbovu Simba, wachezaji wamechoka sana.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba wanaishi kwa historia.
Ehe, kwa historia ndio basi kwa Mkapa toki mtu. Kwa hiyo kwanza mechi ya goli 3 hizi, kwa hiyo sasa hivi kumwambia bwana kwa Mkapa toki mtu hawezi kukwambia. Anasema bado kwa Mkapa mtu wote atatoka. Kutokana na timu sasa hivi timu imechoka. Naona, lakini kwa Simba ile mimi ningekwambia kwa mia, ningekwambia kwa sababu wachezaji wote walikuwa kwenye ushindani wa kocha hata sisi yani wachezaji wapo wazuri, lakini kwa sababu Simba wachezaji wengi wamechoka. Ndio maana hawezi.
Nilimsikia msemaji wa Yanga Ali Kamwe akituambia kwamba Simba walisema kwa Mkapa hatoki mtu afu akasahau kufunga mageti.
Hiyo ni sahihi kabisa. Unaona Simba unajua sasa hivi yani kwanza Simba sasa hivi kwanza wana mambo mengi. Kama msikia juzi kati hapa wengine wanasema Simba Mangungu. Yani pale Simba sasa hivi yani Simba wanashindwa kucheza mechi kutoka nje sasa hivi Simba sasa hivi kuna mgogoro kidogo. Naona wengine Mangungu wanamtaka, wengine Mangungu hawamtaki.
Wewe unajua.
Mpaka juzi msikia watu wachezaji wapenzi wale wanalia lia, jamani bana mimi jamani Mangungu sitaki. Nina nini? Wanachama Mangungu wamefanya kampeni kumleta Manzoki. Na wanachama Simba hawakuruhusiwa kujibu, yani kumjibu bwana wewe Mangungu huyu Manzoki umemleta wa nini, lakini ruhusa hiyo hakupewa kuongea. Na mpaka matai wengine wamekataa kabisa kuja mpaka leo, na maana Mangungu hapo naye pamoja. Kwa sababu gani? Yani ile hoja wameambiwa hakuna kutoa hoja hapa. Wewe piga kura, pita ulango wa nyuma, ondoka. Watu watakuhoji Manzoki ufanyaje kasajiliwa Simba, swala lile hakuna, kamtoa China Manzoki kaja kupiga kura pale. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi Simba yale mambo mengi, timu yao wachezaji wamechoka, sio kama mbovu, wachezaji wamechoka na gogoro kidogo upo. Kwa hiyo yani pale kama Simba kama ipate mabadiliko kwanza wangekaa pamoja, naona ingekaa sawa matawi yani Simba angefanya vizuri kwenye klabu bingwa.
E bwana, ipe maneno timu yako ya Yanga kuelekea michezo ambayo inafuata ya kimataifa, lakini kuelekea katika ligi kuu ya Tanzania NBC.
Ligi hapa sisi sasa hivi tuna wasiwasi, sisi ubingwa sasa hivi tunataka kutetea, bado mechi 7 hizo na mtoto atoka mbele sisi kitabu, kwa sababu Yanga sasa hivi ilishakuwa kubwa sana. Na sisi sasa hivi tunaangalia sana mashindano makubwa. Hapa mtu akija hapa ndio maana tunacheza JB, mara B ndio wachezaji wale kwa sababu tunafanya nafasi wale. Lakini sana macho yetu sana tunatolewa kwenye shirikisho. Ndio taji letu sana kubwa sana sisi.
Kwa hiyo kwenye shirikisho mmejiandaa kufika wapi?
Shirikisho sisi tunataka tufike mpaka finali.
Mpaka fainali.
Matokeo yetu sisi tunataka tufike mpaka finali. Kutokana na kikosi chetu bora.
Kikosi chenu bora, mnahitaji kabisa mfike mpaka fainali. Na uhakika mnaweza mkafika fainali.
Tunaweza kufika kwa sababu Mwarabu sasa hivi sisi kama mtoto mdogo tu. Akija hapa tunamgonga, kule tunaenda naye kutoa sare wala tunazosi na watu. Yaani Mwarabu sasa hivi hatumuogopi.
Huyo Mwarabu unayesema muogopi kakupiga jondo mbili bwana.
Sema vipi yule kamenotea tu, japo kanipiga na msubiri mimi hapa taifa. Nimuonyeshe hapa na mimi.
Asije akakuotea na robo finali. Robo finali ukiotewa unatoka.
Sisi sio kama Simba bwana kurudi kinyume nyume bwana. Sisi sasa turudi kinyume nyume, sisi tunakwenda mbele mbele. Akija mtoto lazima tumkamue pale. Unaona? Yaani kurudi nyume nyume mwiko.
Ahmed Ally alisema kinyume nyume ni style tu ya uendeshaji, kwa sababu hata aliyetengeneza gari aliweka reverse.
Mohamed Ali alisemaga kabisa bwana, wekeni mabando jamani. Mwisho wake anataka kumsaidia Abdi Kiombo. Kwa hiyo Mohamed Ali anakaa msanii pale. Kwa hiyo sasa hivi Mohamed Ali yupo kama mimi. Bela akamwambia sema hivi sema hivi. Akamwambia sema hivi sema hivi. Na yeye naye akashashikiwa kiti pale. Kwa hiyo Mohamed Ali sasa hivi amekuwa kama yupo yupo.
Kutokana na matokeo ya timu ya Yanga ya leo ya kupata sare ugenini kule Mali, nimeona vijana wamecheza mpira mzuri, wame perform vizuri kabisa. Djigui Diarra kama kawaida yake anaonyesha ubora wake kabisa. Toa maneno mawili matatu kuhusiana na wachezaji, nini waongeze, nini waache ili waweze kufanya vizuri katika michezo inayofuata.
Yaani pale Yanga sasa hivi. Yaani pale ndivyoona mimi pale sasa hivi. Yaani kuongeza bidii kwa sababu tuna kikosi bora. Yaani hata tukienda ugenini na maana tunacheza mpira yani kama tupo nyumbani. Naona nakumbuka hata yule Mwarabu tumemfunga kule. Sisi tumemiliki mpira na tumempiga goli moja. Kwa hiyo sasa hivi Yanga hivyo, yani kuongeza bidii tu naona kufika nusu finali. Lakini kwa Yanga sasa hivi bwana, ule moto ushawaka tayari. Hamna mtu wa kumzuia.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Haya, asante sana.